Mimi nawapongeza sana. Je, kwenye TK nyinyi kama vijana peke yenu mnaweza mkaamua kufanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwenye nchi hii ya Tanzania, na mkawa mabalozi wazuri sana wa viongozi, na mkawa mabalozi wazuri sana wa Mama Samia, kama uchumi wenu utasimama bila kutegemea kuomba kwa watu, bila kutegemea omba omba kwa watu. Tunajua mwanzo mgumu, lakini je, kama mwanzo mgumu mmejipangaje? Inawezekana mkakusanya watu leo, lakini kesho msiwakusanye watu, kwa sababu mnakotarajia kupata mchango msiweze kupata. Mtawakusanya watu hawa. Wakati mwingine kama nyinyi mtaamua kushikamana kujenga uchumi wenu, mna uwezo wa kutengeneza tukio lolote bila kwenda kupiga magoti kwa mtu. Kwa sababu msifikirie kila mnaoenda kuwapigia magoti wana nia njema na nyinyi. Msifikirie hilo. Mwingine atawatumia kwa mambo yake binafsi, kwamba niliwapa milioni 5, niliwachangia milioni 10 na jioni tena mchukue milioni 20, lakini kesho anakuja na jambo lake, mtampinga. Tengenezeni uchumi wenu. Mimi nilipokuwa mwenyekiti wa vyama vya ushirika, mwenyekiti wa chama, tulianzisha sisi kama ya kwenu, hazitofautiani sana. Kuna taasisi inaitwa TCJE, Tanzania Cooperative Joint Enterprise. Tulianzisha na mzee mmoja yuko Chunya, anaitwa Mzee Bakari. Taasisi ile tulikuwa na nia njema ya kuwaunganisha wakulima wote wa tumbaku nchi nzima, ili waweze kuwa na sauti hii, waweze kuwa na mtetezi, lakini pia waweze na mtu ambaye anawatetea kwenye masoko na kutafuta biashara na kutafuta mbolea. Ile taasisi tulichangia wawili tu, mimi na Mzee Bakari. Gharama zote za usajili, gharama zote za wanasheria na gharama zote za kuanza mikutano, na mpaka leo mimi nimeiacha ile TCJE, na ndo taasisi kubwa kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa wakulima wa tumbaku. Mwaka jana peke yake imeweza kuwakopesha wakulima wa tumbaku kupitia taasisi za fedha zaidi ya dola milioni 36. Na leo nina miaka mitatu kama minne niko nje ya ushirika. Tayari ile ni alama. Sasa na ninyi mmepewa jukumu la kuwa viongozi. Kuna waratibu wako Ushetu, kuna waratibu wako Msalala, kuna waratibu wako Shinyanga mjini, kuna waratibu wako Kishapu. Ninyi mnapokuwa kwenye maeneo yenu ya halmashauri, majimbo, mnafanya nini ili kuwa na alama katika maeneo ambayo kesho mtakumbukwa? Mimi niendelee kuwaomba viongozi wa TK, vijana wangu, wengine ni watumishi wa serikali, wengine ni walimu, wengine ni manesi, wengine watendaji wa vijiji. Nje ya mfumo wako wa kazi unaenda kufanya nini kwenye TK? Utaenda kukumbukwa. Msiseme tu kwamba vijana nende kwenye mikopo. Sawa, mikopo ipo. Wewe unapokopeshwa una nini cha kwako? Mimi bado nawaambia tu kwamba lazima mshikamane, lazima uchumi. Mimi niendelee kuwaomba vijana wangu kwamba sisi kama wabunge, mimi kwa niaba ya wabunge wenzangu, tutawaunga mkono kwa 100%, tutawasapoti kwa 100%, tutawashika mkono kwa 100%, lakini punguzeni matumizi yasiyokuwa ya lazima ili mtengeneze uchumi wenu. Kwa sababu mwisho wa siku, mwenyekiti wa chama, heshima ya mtu yoyote kwa dunia tulionayo sasa hivi, pesa. Asikudanganye mtu. Lasa asikudanganye mtu, uchumi. Na ndio maana leo kuna watu wamesafiri kutoka Dar es Salaam. Leo kuna watu wana t-shirt hapa wamependeza. Zimejileta zile t-shirt. Kuna hela imetumika. Sijui kama kuna mtu aliyezaliwa hapa aniambie alipolia tu kwenye tumbo la mama yake pale akakuta simu ya Tecno imemsubiri. Yupo hapa? Anyoshe mkono kwamba leo nimezaliwa tu nikakuta kofia iko pale ya TK imenisubiri. Lazima kupambana. Lazima tukubali vita. Uchumi ni vita. Sasa kwenye vita lazima ukubali. Ushawishi utakuja mwingi. Sasa hivi maneno yatakuja mengi mno kwenye TK hii. Yatapita mengi, hawa wanamsema vibaya mbunge, hawa wako na mpinzani wa mbunge fulani, hawa wanamsema, yatapita haya maneno, lakini simameni ibaya, mtegemeeni Mwenyezi Mungu wenu, atawasimamia. Fanyeni mlichokiamini, simamieni mlichokiamini. Leo mimi niendelee kuwapongeza viongozi mbalimbali walioko, mawaziri waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais. Ukiangalia kila waziri aliyoko madarakani sasa hivi ana jambo la ziada analolifanya kwenye wizara yake kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nenda kwenye wizara ya maji, nenda kwenye ardhi, Nenda kwenye ujenzi barabara, yaani nenda mawaziri wote, kila mmoja anapambana kuumiza kichwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nenda kwenye Wizara ya Kilimo kwa Mheshimiwa Hussein Bashe, kila akiingia pale leo ameanzisha BBT. Mmeiona ile BBT? Vijana waliokuwa vijiweni wengi kawachukua, leo wako kwenye mashamba wanapata fedha. Na ninyi msiishie kukutana kwenye majukwaa kama haya. Kama ni vikundi vya kwenu visimamieni vizuri, viwe na uchumi imara. Anzeni sakosi ambazo zitatengeneza mfumo mzuri. Inawezekana kupitia TK mkaanzisha sakosi moja matata katika mkoa wa Shinyanga, ikawa ndio benki ya wanaushirika, ikawa benki ya wananchi wanyonge kupitia TK. Sisi tupo tutawatetea kwenye taasisi za fedha, tupo tutawatetea kwenye usajili, tupo tutawasaidia maeneo mbalimbali. Tutumieni vizuri ambapo nafasi yetu bado tupo. Kesho na kesho kutwa mnasema tulikuwa na akina Cherehani lakini hatuwatumia vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakia kila laheri, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana na karibuni sana Ushetu.